Anaitwa Dundo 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 Boy, nami nasema ni Dundo Dundo Boy. Anaitwa Dundo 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 Boy, nami nasema ni Dundo Dundo Boy. Anaitwa Dundo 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 Boy, nami nasema ni Dundo Dundo Boy. Amina.
Ndoto unayaweza, yaani unazungusha. Unazungusha tu kama feni. Kiende huko hupo. Ah! Mtoto unayaweza. Kweli watoto wa Uswahilini? Ah! Kumbe usimdharau usiyemjua. Yaani nilimdharau lakini hapa amejaa. Ngoja nifunge siku yangu usije ukanichungulia.
Sio shida zangu. Uliza uambie mi kabila gani.
Na ndani umechunga. Ah, achana na kabila. Yaani mimi nimeshaona mchezo wako huko. Uko super. Yaani huko kitandani. Ah! Aisee kwa kweli.
Sio shida zangu. Sasa sio shida zangu.
Sio shida zako eh?
Sasa sikia.
Mhm. Jambo lingine tena, sio nataka kuongea nini.
Hapa.
Eh,
Sio nataka nisikwambie au? Nataka nisikwambie?
basi yaishe, usitanijazia watu na vigoma mweleweke.
Usinichefue. Usinichefue.
Haya, nakuona.
Sasa sikia.
Hmm.
Hapa imetoka nyumbani kwangu nimefunga funguo hizi. Nimefunga kwangu.
Mhm.
Hapa natoka kwako nenda hapo chini bondeni kwa maisha. Kuna Kigoma leo.
Yamekuwa hayo tena.
Eh, hukutaki mwanamke shughuli.
Wewe unataka nini sasa?
Hapa.
Umeshakuja.
Ela nauli.
Yaani sasa hivi tu nikupe hela kidogo hivi. Mbona
Sasa jamani, siwezi hela nauli.
Oh, unaonekana sio ukai mbali wewe. Nyewe vijanja vijanja, yawezekana hata ulipotoka sio hata mbali. Toka tu karibu unataka nauli.
Kwa nataka kusema nini? Nitembee au?
Ah, basi basi usije ukani.
Shi.
Shilingi ngapi nauli?
5,000.
Usije ukanijazia watu hapa. Mkawiage kuleta vigoma.
Na nitakujazia kweli. Ukinizingua, hivi unajua vizuri wewe. Yaani mpaka kule ofisini kwako nitakufuata, yaani ndio utajua.
Sio nataka nauli shilingi ngapi? Nataka shilingi ngapi hapo?
5,000, 5,000.
5,000?
Eh.
Sije towe.
Ili wewe nipe huko mtu mwenyewe mbaile hela huna kazi kusema sema tu hapa. Shika huko. Dokta kitu gani? Nyo.
Wewe unafikiri hospitalini hautakuja wewe? Yaani kuchoma hata sindano ya ng'ombe wewe.
Nitakuja.
Unajua nimetoka Shinyanga kwa kina Mayunga na kina Kitinya. Wangekushughulikia sawa sawa. Sema tu leo sijala vizuri. Sijala kweli. Kama nimekula. Ngoja niingie ndani. Dem mwenyewe kubaya kanalinga.
Habari za wakati huu?
Mungu anasaidia, tuko vizuri.
Sasa kwa majina naitwa Sadiki Kani, ni mwalimu wa Mandonga hapa darasa la saba. Ana wiki hadi shule. Sawa. Mimi kama mwalimu pia tuseme kama mzazi wake vile, maana ni kama mwanangu. Limeniuma sana. Naambiwa na wanafunzi wenzake akija anakuja na nguo mbili. Kwa maana hiyo akishafika anabadilika, anashika nguo za shuleni, anatia kwenye begi, anabaki na za raia za mtaani na sijui waga anaenda wapi. Kwa hiyo nimeona mimi leo nimlete tukae na nyie, huenda tatizo likawa liko labda kwenye familia au nisijue.
Kwanza mwalimu, kwanza nikupongeze sana.
Ndio.
Wewe ni mwalimu kwanza unayejali.
Ndio.
Kwa sababu angekuwa mwalimu mwingine angesema aende vyake huko. Lakini hilo jambo mimi nilikuwa silijui. Naona kila siku anatoka anaenda shuleni. Kwa nashukuru sana mwalimu kwa ujumbe wako.
Ndio hivyo, maana mimi nimekaa imeniuma kama mzazi, imeona sio sahihi, inabidi jambo mlifahamu. Ndio maana nimemleta hapa ili niwafikishie hiyo taarifa hiyo, mjue nyie mnafanyaje, maana nyie ndio wazazi.
Pia mwalimu, nakushukuru sana kwa kutupa taarifa ambazo hatuzijui. Ndio maana hata akijaga na madaftari yake anakuwa asaishiwi. Namuuliza, Mandonga, kwani usaishiwi madaftari yako? Ambia mama, leo mwalimu hajaja, amesema tukusanye. Mimi najua kweli mwanangu ananiambia ukweli, kumbe ananidanganya. Mandonga, unanidanganya hata mimi mama yako.
Ah, ndio hivyo, lakini kumbuka ni mtoto huyu, muelezeni vizuri, msimtishe tishe, maana unajua ni watoto, unajua watoto muda mwingine sometime wanakosea, lakini sijui kama ni kama hivyo. Basi mimi nawahi hapo nikachukue chukue mazaga, si unajua kujitegemea, nikapike pike mamsosi hapo hivi.
Alafu niendelee na harakati zangu zingine.
Hamna shida bwana.
Basi nashukuru.
Yaani Mandonga unacheka, mwalimu anaongea unacheka eh? Wewe unachokifanya wewe ni sahihi kwako, si ndio?
Baba, kusema ukweli, mimi hapa naenda shule na saini. Kisha saini naonekana kama nimeenda shule. Hapo hapo naondoka naenda kwenye ngumi. Maana mimi hapa ndo ndoto yangu. Nataka nije nimpige hadi Shabani kaoneka. Maana unaona ngumi. Yaani ikikosa hii, upepo wake wa kisulisuli.
Hii inaitwaje?
Ndoige.
Ikiwa na upepo
wa kisulisuli.
Oa, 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 we.
Jamani kaka vipi?
Tula hivyo hivyo. Oa, sikilize. Oa, wewe unajifanya mjanja nini? Oa, si unajua kutembea na unaovaa ni chumba sebule. Oa. Si ndio hujui namba. Hujui namba. Oa, sikilize wewe binti, oa. Sikilize wewe shori. Wewe umejifanya mjanja nini? Umejikuta kwamba unajua nini kuruka mtaa mzima unatembea na wenye suti. Si unajua unajua kwamba mimi sielewi mislopa yako. Au sio?
Ni vipi?
Kwamba unajua kudansi, wewe si nyea.
Mbona mimi sielewi jamani?
Oa, tula, tula hivyo hivyo.
Nitule nini cha kutula?
Ah, au sio? Hujui. Oa wewe. Afu mimi nikiongeaga oga ni mara moja.
Kaka unawazimu au unawazimu na kuuliza.
Oa wewe, sikia wewe. Ah, sio kwamba wewe unajua sana, si ndio? Oa.
Vipi mbaya wako huyo? Sasa mimi nahusika na nini hapa?
Ah, tembea, tembea mimi nakwambia. Oa, tembea. Oa, tembea. Oa, nisikilize. Oa, nisikilize. Oa, kwa unajifanya shababi sana, si ndio? Wewe unajikutana nili sana, si ndio? Oa. Nisikilize kwa makini wewe. Oa, nisikilize kwa makini, nisikilize. Kwa hiyo unapenda kutembea na unaovaa suti, si ndio? Unapenda kutembea na wanaovaa suti. Oa, kaa chini wewe. Oa, oa. Oa, oa, oa. Kelele, kelele. Unasemaje? Oa.
Wewe unajikuta sana shababi sana. Unajikuta kama unajua kutembeza sana, si ndio? Unajikuta unajua kutembeza sana. Tunakuuliza unajua kutembeza sana. Au sio? Wewe unajua sana kutembeza mtaani, si ndio? Oh, afu oya, angalia hii sura hii. Niangalie hii sura hii. Sura mavi, si unajua? Oya. Kaza, kaza nilikwambia. Afu sipendi kuchezewa. Sikiliza nini? Unaiona hii sura hii? Unaiona hii sura? Oh, hii sura mavi. Kwa hiyo unajua kutembeza sana, si ndio? Unajua kuachia sana. Nisikilize, nisikilize. Hii ndo dundo, shobo dundo. Hii ndo dundo.
Shobo dundo.
Unakubali namba? Unakubali namba? Unajua? Si unajua mama mtu? Hasa hizo pigo zako unazoniletea. Oa! Hizo pigo unazoniletea wewe.
Angalia usoni kwangu.
Nisikilize sasa, nakupa torati. Na uzingatie hizi torati. Umeona ile hapa? Oa. Pigo hizo smile. Pigo hizo smile ndio manzi. Oh, unanipa gazabu, unanipa gazabu, nitalamba mavi unajua. Oa.
Maneno nani mbona mimi sijafanya?
Nilikwambia.
Unanionea tu.
Alafu bado hao hapo nini shamba wenzako. Amsha, amsha. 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 Oh!
Ile kaka sijui la wapi ile jamani. Mbona na hivi? Shogangu utakuja uniue we mbwa wewe. Haya yule tena nani? Yule nani? Kwa ntabepo. Udugu wangu panga kwa. Eh?
Kwa hiyo
Boom.
hii ndio kuchekesha.
Mimi nikasema kwa nyayo zangu nyeupe yule na
Umemaliza? Umemaliza nakwambia.
nimemaliza udugu wangu yule nani kwani?
Yule unayemwona yule.
Nani ndiyo yule sawa nani?
Anaitwa Dundo, nilikuwa nakuhadisia.
Dundo ndo nani?
Si bwanangu. Yule Dundo nilikuwa nawadisieni.
Kwa yule ndo bwanako.
Ndo yule.
Yule ndo bwanako.
Ndio.
Yule ndo shemela. Yule ndo shemela.
King of my heart. Yuko hapa.
Kweli penye miti hapana wajenzi. Wallahi penye miti hapana wajenzi.
Umeanza. Unataka kusema nini?
Ah, shoga yangu pale kwa ile mipanga niko kwa mbali nasikia.
Unataka kusema nini? Mwenzo mimi ndo napenda.
Oh.
Mwenzo ndo napenda mambo hayo, maisha hayo.
Vipi shoga yangu hujaumia?
Hapana, yani hapa hataki unafanya. Akifanyi kazi, inauma.
Hakiwezi. Pole udugu wangu.
Wewe.
Asili ya Allah.
Kwa unanicheka, ni baada kunisikiza kwa unanicheka, si ndio?
Kwani huoni wanaume wa kutoka nao wewe?
Eh?
Kwa hiyo ndo kipenzi cha roho.
Hapo, hapo. Yaani katika yule bwana sitaki ushauri. Si umenielewa?
Nachoka mimi, nachoka mwenyewe nachoka.
Atatupiga shoga yangu, maana mimi nimepanga kwa mbio.
Ila unalomba ya Mungu nimeamini ushoga. Ushoga kwenye shida hamna ushoga.
Kwani nilijisahau tu.
Kwa kimbia kaniacha.
Bwana tamani hapo.
Kwanza nancheka tena mimi.
Na Kigoma na wapi shoga yangu kweli? Hasa nguvu za kukatika unazo. Ni mwendo wa umutu.
Nikwambie.
Umutu, umutu. Pole shoga yangu.
Nesi nyundo zishakaza kwa mateke niliyopigwa.
Pole udugu wangu, pole.
Yaani hapa ila kijaibika kitu. Unajua hapa yaani hapa taki unafanya akifanyi kazi.
Hakiwezi.
Inauma.
Pole udugu wangu. Maana sio ile mipango. Wewe kwani umemkosea nini mpaka akupige? Mbona ule sote ila
Kapata habari zangu zinazoendelea huko.
zipi hizo tena? Zipi? Maana mwenyewe hizo habari sina. Ehe, habari gani?
Si unajua na si wanawake.
Ehe.
Bila kuchovya chovya hatuwezi kuishi.
Haya, ulichovya wapi? Wapi upochovya?
Siko jirani hapa.
Maana we naye wewe. Jirani yupi huyo?
Huyu baba hapo nyuma, mwenye kigari kidogo kidogo.
Baba yupi?
Mwenye kitambi, mwenye kigari kidogo dogo hapo nyuma.
Ai, lini mwana Isaya we mchambia pabaya wewe usojua vibaya.
Umetaka kujua, unataka kunichamba, eh? Unataka kujua habari zangu, unataka kunichamba, unataka kujua kisa, unataka kunichamba.
Sasa kwa yule basi ameisha. Maana sio kwa yule baba shoga yangu uzuri kule.
Unataka uendelee kujua au? Unataka kuendelea kujua utaki?
Basi naambie udugu wangu.
Kwa ndio hivyo. Sasa yule baba yule.
Ehe.
Bwanangu huyu Dundo, mi hela hana, maana kazi ya maana hapa mjini hana. Alafu ndo nimependa nimezama mwenzio. Kwa hiyo ni wewe baba akaniita, tukatoka.
Wewe tena mpenda hela.
Akanipa zangu elfu hizo.
30.
Si nikatoka naye. Muda na kumbe natoka. Uko mtani kumbe kuna mkaka akaniona. Sio unachekani.
Nachocheka kwamba wewe vitu vyako uvifanye yani vikawa havionekani vinakuwa wazi. Wewe unaonekanaje?
Huyo mkaka akaniona, acha mpelekee habari shemeji yako.
Toba umeisha.
Sasa akampelekea habari kwamba kaniona.
Aha. Aha.
Ndo kaambia kunifuata huko, nakwambia napanga mkuku mkuku, nakwambia ndo kile kipigo.
Ndio kile kipigo kwa ajili ya hiyo.
Sasa baka julo moja angejua yote. Yaani angewajua wote hao. Mimi si ningenichinja hadharani mimi.
Atakuja kuue wewe.
Na nitakufa kweli.
Utakufa vibaya na kuhurumia wewe.
Yaani nitakufa katikati ya mikono yake. Mapenzi.
Haya, mtu acha na hayo majanga hayo ya kwako mimi yanihusu. Kwenye Kigoma tunakwenda tukwendi.
Naachaje? Japo mwili unauma.
Utayaweza kweli kuyarudi?
Yaani kiuno yaani hapa.
Maana oya kata bado po mwisho akuteme mkozi.
Kiuno hakifanyi kazi, nimepigwa, nimezalilishwa mimi. Ila hili sitalikalia kimya. Yaani hichi kitu.
Basi shoga umesahau kumbe umeula kiponi.
We cheka. Yaani tuenda huko. Nikirudi nikikaa sawa. Si nakupa siku hizi mbili. Huyo bwana alimpa hizo habari.
Ya Mungu, astaghfirullah.
Yaani chofanya mimi pale kitoka mara mbili yake.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni ndo leo.
Yaani hapa ila kijaibika kitu. Unajua hapa nini?
Popo shughuli bado tunaendelea.
Tunahitaji.
Tunaenda.
Tunaenda.
Shosti tunaenda. Miuno unaibwaga.
Twende. Yaani hapa.
Shengesha unaileta.
Twende.
Twende shoga yangu. Na maumivu.
Twende.
Basi basi.
Fendi, nitakaye nende zangu nyumbani kalale. Fendi, kuna chochote kitu gani? Eh?
Twende. Basi ameisha.
Kinachotaka kitu gani?
Ameisha shoga yangu, twende basi.
Na nimetajiwa mtu huko mtaani.
Nani tena huyo?
Yaani mwanaume suruali, mwanaume bure.
Huyo wa Kigoma.
Ana kazi ya kutoa siri za watu.
Huyo wa kumkodia Kigoma huyo. Ni nani huyo?
Ama zake ama zangu, namfuata huko huko aliko.
Twende basi.
Tunacheka kitu gani? Nanibua. Taratibu basi.
Mr. Guante man.
Twendeni nikashuhudie tu shughuli nilokubwa niondoke mtaani.